Nyie waongo sana. Haleluya, Bwana nipo kwenye maombi. Bwana nionyesha. Haleluya, na yeye huyo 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 ni mrefu hivi, ana six pack. Nimemuona anakuja. Acha uongo. Biblia inasema Adam akapigwa usingizi. Sio wa kichawi, akapigwa usingizi. Alipopigwa usingizi, Biblia inasema alifanyiwa operation kwenye ubavu. Unanielewa? Sasa napoongea hivi unaelewa nikigusa ubavuni. Biblia inasema alipoamka tu kacheki mdada huyo hapo. Yaani akaona mimi nikamuona Stella atanifaa kwenye huduma. Kwa sababu niliona mimi sina kitu kingine Mungu amenipatia. Mimi ni mhubiri tu. Mpaka nakufa mimi ni mhubiri tu. Niwe na hela sina, niwe na pesa sina, ni mhubiri. Sasa nifanyaje? Nikaanza kutembea tembea katika mishemishe zangu, nikaona dada hapo huyo atafiti.
Yes.
Kama hutaki shauri yako. Na bahati nzuri ninayemtaka mimi sio lazima umtake wewe. Tatizo vijana wangu wa kiume na wanaume wenzangu mlioko hapa, seme unaoa mwanamke yani ili shangazi yako na yeye na wifi yako na yaseme na mjomba wako na baba yako na mama yako ili aseme. Ndio maana wakisema unachelewa sana. Sasa una miaka mingapi?
30.
Utajiju itaongezeka na 30 mingine. Maana kile ukimpeleka hakuna, yani unajaribu hata unaambia twende tukamsalimie mama. Tunajua nataka kuwaonyesha. Na wao hawana, wao walishaolewa. Wao walishaoa. Wanataka kompe ulinganishe. Watasemaje? Mtu umemkubali wewe, unataka wakukubalie na wenzako. Unaolea wenzio, unamwolea babako, unamwolea mamako, unamwolea rafiki yako. Tatizo unataka kutolewa mwanamke ambaye yeye ataolewa na wengi. Mwanamke wewe ukimpenda ni wa kwako bro. Hata wakisema pua imekaa kushoto, maana yake ni wa kwako bro. Huyo ni wa kwako bro. Na ili mradi wewe ukaangalia sehemu ya sifa, sehemu ya sifa ya kwako ikafiti akafiti, inatosha. Wewe pelekea mawifi sana. Mawifi nikwambie kwa taarifa yako, mawifi wana tabia hii. Yaani wanataka mwanamke unayeoa, kama unaoa, awe ni mwanamke anayenyang'anya hela za mume wake, yani za kaka yao, anawapelekea wao. Alafu huku watoto wako wanakuwa na kifuafuaduro, wanakuwa na kifarafuita, hawaeleweki. Wakati ukiolewa, ukioa, unataka ujenge maisha yako.
Yes.
Jenga maisha yako na mkeo na watoto wako na kesho yao. Nataka niwaambie na wanawake, mimi nimeshuhudia mwanamke mmoja anamwibia mume wake hela, huyo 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 huyo. Subiri siku ya siku, anajenga kwao, anajenga kwao, ananunua ng'ombe kwao, anajenga pale kwao, kamaliza. Alafu huku si amekaa mkao wa kuachana naye. Siku imefika tunaweka weka mambo sawa, yamechomoa, yuko siko tayari. Hauko tayari dada? Haya, ngoja tumcheki picha. Tukamcheki mwisho wake, si amejenga kule, ana nyumba kule, kula anakutana na kaka yake na baba yake. Bia hapa wewe mtoto wa kike ulishaolewa, hapa sio kweli. Na kama unakuja hapa, ingia nyumbani mwa mama yako, tabaki kama mtoto tu, nyumba ya kwangu, ng'ombe za kwangu. Kakaenda kakapigwa pale pressure, kakaparalyze, kakapurumuka, na ile afya yote kashuka, na ile nani nani yote kwisha. Sasa kakaanza kutafuta, nirudi kwa bwana wangu. Rudi wapi? Yaani mimi nakugomea huko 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 huko. Maisha yana Na mke wake na watoto wao.
Amen. Yes.
Mwanaume hata ukifa, andika mali ni za kwangu ukiwa hai na mke wangu, inatosha.
Amen.
Na nikifa mimi za mke wangu na watoto wake inatosha.
Amen.
Yeye atajuaga kama ni mwewe, atajuaga si haupo. Akifa yeye ni vya kwangu na watoto wangu, inatosha. Baba anatokea wapi? Baba mkubwa anatokea wapi? Shangazi anatokea wapi? Usiruhusu, Biblia inasema usimpe nafasi shetani. Wewe unakuwa na mwanaume goigoi, maamuzi yote yanatoka kwa mama, yanatoka kwa baba. Mimi kwetu, mimi mama, mimi nani. Hata mwanamke ukiwa namna hiyo ni tabia mbaya. Sikatai, kuna sadaka ya mzazi, hiyo ni sadaka. Unafanyaje kiwiziwizi? Iba, unaiba, unamfyonza. Ndio maana wanaume wanakufa haraka. Mwanaume anakuwa na pressure, ana pressure ya maisha, ana pressure ya mke, ana pressure ya nini. Yaani mwanamke amekaa naye kama mwizi mwizi hivi. Anakaa na mwanamke, yaani amekaa namna fulani fulani hivi. Yaani ni kama ameficha ama amefanya hivi. Unajua shida hapa, pana shida. Sasa mwisho wake atakachokifanya huyu lazima sasa, na tena hasara. Hey. Jiandae kupigwa jujuju na waganga wa kienyeji. Wanaume, peleka wake zenu kanisani.
Amen.
Huku tunapiga dawa dumba nyonga kabisa katika Yesu haitafanya kazi.
Yes.
Yeah. Wakijaribu kukoroga wanakuta ngome na dunda kota. Afu huyo leo wala kesho. Nilikuwa nasema nini hapa? Nilikuwa nasema hivi. Hatulali eti kwamba tu tupate mke wa kuoa, Mungu atuonyeshe tumefumba macho, tunaona.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke.
Akasema kwa wengine akawa nabii, akaumba namna ya aina ya mke anayetakiwa ishi naye.
Sasa huyu ni mfupa aliyetwaliwa katika mfupa wangu
Sasa huyu ni mfupa aliyetwaliwa katika mfupa wangu
na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika nini?
Mwanamume.
Ndio maana nawaambia wanawake, msijifanye na nyinyi wanaume ndani ya nyumba. Angalia Biblia inavyosema kwamba ni namna gani ulikotokea.
Yes.
Umetokea. Ndio maana mwanamke hawezi akaishi hivi hivi. Anaelelea, lazima awe na mwanaume atakayemiliki. Akiwa nyumbani atakuwa na baba, akitoka nyumbani anakutana na mwanaume. Mwanamke lazima amilikiwe.
Yes.
Mwanamke akielelea tu atakuwa mtumishi wa shetani. Mwanamke hatakiwi kuelea, mwanamke atakiwa amilikiwe. Kumilikiwa ndio shida. Ndio shida. Yaani unajua kukosana kwingi, kuachana kwingi ni kwa sababu wanawake hawataki kumilikiwa na wenyewe. Ni mapepo, ni mipepo imewajaa, inawaingia na wenyewe wanataka waoperate kama wanaume. 50-50. Ndio vita hapo sasa. Wanawake, Biblia inasema utatii, utamtii mume wako na yeye atakupenda. Aya, wewe jifanye na yeye Komando John. Unafoka ndani utafiki kobra. Unamtisha mwanaume, ikibidi mwanaume mnyonge tu, ananyonga, ananyongeka tu. Nikwambie mambo yenu hayataenda sawa. Mwanamke unapomtishia mwanaume, unamfanya mwanaume akose nguvu ya maongezi, uongozi. Anakosa power.
Amen.
Mwanaume wako mpe power.
Amen.
Mwinue.
Yes.
Mpe uwezo. Msifie tu. Ila wakati mwingine unamwambia oya, ila hapo unazingua hapa. Usijifanye unajua sana, unajua. Yaani mimi najua, yaani mimi wewe. Achana hiyo kitu. Bwana sio mimi nilikuwa nasemaje? Nasema hivi huyu Stella nilimuona Mafiati pale. Unapotoka huku barabarani huku nilimkuta anauza matikiti pale.
Sasa nakuonyesha leo picha. Anauza matikiti, anauza kitunguu, anauza nini, anauza nini, mapapai, anauza nini pale barabarani. Ana nini kama genge fulani hivi. Napita mimi pale namuona, yeye hajui. Nikamwona. Siku nyingine nikibidi niwe mteja, nikachukua tikiti moja. Na hapo nasikilizia kauli na sauti yake. Ilipotoka sauti nikasema inaingia huko moyoni, lakini siku ya pili nikaenda kama najumua sasa vitunguu. Siku nyingine nikajumua kama vitunguu. Siku nyingine kama nanunua papai la nyumbani. Mteja nikawa mteja jumla. Unajua kuna mtu anaweza akamwona Stella hapa, anaweza akakurupuka tu. Akakurupuka tu. Lakini baadaye nikawaza tena, hivi siwezi nikamgeuza huyu kwenye anachokifanya, nikamgeuza nikamleta kwenye niliko. Nikiweza kwenye yako, nikaona huyu anafiti. Atafiti kwenye wazee watakao kuweko kanisani. Wazee atafiti, atakuwa mtu kati. Kwa mabinti wadogo atakuwa mtu kati. Si unaona sasa tunaanza kuzeeka, tunazeeka, anafaa, anafaa kote, kote, huku, huku.
Hana maneno maneno.
Huyu ni Mnyakyusa, mpigeni Mnyakyusa mwenzenu makofi, acheni wivu. Unajua Wanyakyusa watani wangu wanaelewa. Yaani wanachunguza, wanakuchunguza, wanakuchunguza. Ukiona wamesema, wamesema ukweli. Kingine basi itakuwa ni wivu tu. Na najaribu kufanya nini? Najaribu kufanya kukuonyesha nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako. Inavyoweza kuoperate na kukupeleka kwenye eneo fulani ukawa unaweza hata eneo ambalo wengine hawawezi. Yaani pale pale ambapo biashara zinabuma, kwako wewe zitawezekana.